Bana, nimkaribishe Abu Yusuf. Tuzungumze naye mawili matatu, mzee wa Nigeria. Sasa sijui kama amekuja kuja na vitu kidogo.
Mzee wa Afon. Nilimwambia nipeperushie bendera. Vipi ulifanikiwa wewe?
Moja kati ya vitu ambavyo vitakuwa
Oga, oga, oga.
Eh? Eh.
moja kati ya vitu ambavyo vitakuwa vigumu sana kwa Ali Bakari ni kusafiri, maana huyu bwana katoka Nigeria.
Alivyoenda Nigeria.
Sasa sijui kama yule jamaa atasafiri tena.
Oga.
Ila ndio leo ilitoa Nigeria.
Abu hivi.
Abego.
Ah.
Bana vipi?
Bana poa.
Tukikurudisha huko sisi tutakuwa ongea na Kiswahili.
Mambo yanakwenda?
Fresh kabisa.
Tatu tupitishe mtandaoni kidogo tueleze ni.
Bana kuna mengi, wewe hela tuongea nje. Kuna mengi yametokea mitandaoni, lakini machache kati ya ambayo yametokea tumeyakusanya hapa.
Ndio.
Simba, unakumbuka jana wamekutana na wachezaji wao na wakazungumza nao.
Ndio.
Ile kamati ya utendaji imekutana na wachezaji wakapiga story kuweka mambo sawa. Unajua kidogo hali ilikuwa mshike mshike kidogo baada ya mechi ile ya juzi dhidi ya ASEC Mimosas.
Kuna
Kwa hiyo kuna picha hapo utaiona pia ya Simba wakiwa na wachezaji wao. Lakini ukiachana na hiyo pia FKF kuna jambo pia lilitokea. Wajumbe hao wa bodi ya ukurugenzi ambao walikutana na wachezaji kambini wakazungumza nao hapo.
Ndio.
Captain John Bocco unaona kama alikuwa anaongea jambo, lakini yuko try again na wajumbe wengine, Mangungu yuko hapo, mwenyekiti.
Nimemwona mzee Mangungu yuko hapo. Nimemwona dokta ule mjumbe wa kamati ya utendaji.
Ndio.
Nimemwona mzee wangu mpambanaji Asano.
Ndio. Kwa wanaweka sawa hapo wana Msimbazi ili mambo si unajua tena vitu havikuwa sawa. Lakini FKF msimamo ndio huu hapo, maana mara baada ya mechi za Jumamosi, lakini Jumapili pia hapo Posta Rangers wakiwa wanaongoza msimamo huo wa pointi 25, Gor Mahia 24, nafasi ya tatu ni KCB akiwa na alama 22, na huko chini kabisa ambapo unaona Nzoia Sugar, Muhoroni, lakini pia Sofapaka.
Yeah, Sofapaka yupo chini.
Japo kuko na bonge la goli lilifungwa na Sofapaka Jumamosi.
Lakini alijasaidia
Halijasaidia, bado wako chini hapo.
Sofapaka, Leopards 14.
Lile goli unalifananisha na Garnacho ambalo lilitokea jana pale Man United. Lakini tutakuja tuangalie mbele.
Kaka nafananisha miogo na biriani, tuendelee kaka.
Sawa, wachezaji Aisha Masaka, Enekia nadhani umewasikia tulikokizungumza mara baada ya kuungana na kikosi cha Twiga kile cha senior wanawake wanakijiandaa mchezo wa Togo.
Eh.
Hii ni kufuzu kwenda WAFCON. Mambo yanaendelea kuwa mambo mazuri. Nilikuwa napiga story kidogo na kocha Bakari Shime, akaniambia kwamba bado kigongo kidogo tu, tukimalizana na Togo kuna watu wengine hapo nao tumalizane nao tuingie WAFCON.
Na nikuhakikishie tu bwana, timu ambayo anachezea Aisha Masaka kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa wanawake wanaongoza kundi lao.
Ndio. Ndio. Wako na Chelsea ya pili, nafasi ya tatu.
Chelsea wako nafasi ya pili, Real Madrid nafasi ya tatu.
hapo awali.
Na Paris nafasi ya 4.
Bwana
Katika timu walizozifunga wamempiga Paris FC pamoja na Real Madrid. Kwa raundi ya tatu ndo anaenda kukutana na Chelsea.
wanacheza kucheza na Chelsea. Ase hatari sana. Aisha Masaka Enekia alipiga mabao 8 mechi iliyopita.
Nikiko yuko Saudi eh.
Hatari. Alejandro Garnacho ile bicycle kick, kibaiskeli alichokipiga dhidi ya Everton kimefanana zaidi na Wayne Rooney alichokifanya dhidi ya Manchester City. Lakini mara baada ya kushinda sasa magoli hayo, alichokifanya Garnacho ni kushangilia kama Ronaldo na ile siu, lakini I'm here ile ambayo anaonyesha ile alama afu anakuambia niko hapa.
Ile anafanya.
Niko hapa. I'm here celebration na hiyo ya
Haiwezi kumgharimu kwenye national team?
Hamna.
ile nifikiria nao.
Kwa sababu yeye Muargentina alafu anashangilia kama Ronaldo.
Wanapata no, na ni kitu ambacho kipo wazi.
Ni idol wake.
Yaani tangu yeye anaweka wazi kwamba mtu ambaye ameminspire kwenye mpira wa miguu ni
Ashasema muda mrefu.
Ni
Cristiano.
Kwa hiyo kama mnakubali mnakata shauri yenu.
Cristiano. Mtajua wenyewe.
Na kwenye timu kaitwa kwenye kikosi cha Argentina alikosekana tu ya mechi za juzi, lakini kwenye World Cup
World Cup aliitwa ya.
World Cup alikuwepo.
kwenye nini zote alikuwamo.
Hii inaweza ikamgharimu, mimi nakwambia.
Aliitwa ya.
Hapana, sidhani. Wenzetu kidogo
Sawa, sasa Nu Adams, mwandishi wa habari huyu wa Ghana, anakuambia achana na hiyo bicycle kick ya Alejandro Garnacho. Bwana, kuna bao limetokea weekend hii, ili sio goli, ili ni mgoli. Umetokea weekend hii huko Tanzania na amelipa goli bora la msimu na ameliweka hapa, akawaambia mashabiki wake waliangalie namna ambavyo lilifungwa na Kipre Junior wa Azam FC.
Naona kishalipa goli bora la msimu tayari.
Alitoa ngoma huku chini chini huko kwenye logo ya Azam TV unakokuona huku.
kwa mbele kidogo.
Afu kwa mbele kidogo, afu kazunguka kaenda upande wa pili wa uwanja.
Umeshaonaga, sijui kama mshaona, sema nyewe wengi mmekulia mjini. Kijijini ikitokea tukio huwa anaambiwa mwenyekiti.
Ndio.
Sasa ikitokea mwenyekiti kaliona hilo tukio, kwa mfano akakutana labda na chatu. Kwa mahali nilokulia mimi sio chatu, kuna nyoka jamii ya chatu anaitwa sawaka, ila ukubwa unafanana. Ikitokea mwenyekiti ndo kaona, anachofanya huwa anakuja yeye sasa anatangaza mtaani.
Jamani kuna sawaka, kuna sawaka, kwa kila mtu anatoka na silaha. Alafu ndo mnaenda. Ndo alichokifanya jamaa Kipre.
Da, hatari.
Yaani alichukua akaniambia, jamani hodi hodi, twendeni twendeni, kuna goli naenda kufunga.
Alichokifanya ni kuzunguka.
Yaani amua kusanya, oyo oyo, hakuna basi, twende twende mwanangu, nini? Kuna goli naenda kufunga, yani kachukua watu wa kutosha, afu
Hapo akaenda kufunga.
Afu kaama nao kwanza.
akaenda
Chukua Rashidi Sefu, Kado, wote ameenda nao.
Kaambia mimi sifungii huku.
wote wakina Zaka,
Mimi nafungia huku.
Kina Zaka, kina Ibwe.
Ibwe, yani kila wale anagonga Msimbe yule bounce.
Wote wapande.
Oya Msimbe mwanangu njoo njoo.
Twende twende twende.
Bonge ya goli naam.
Alipata tabu kumchukua Karume itakuwa.
Chokifanya bwana Kipre Junior, bonge moja la bao. Muda mfupi kutoka sasa tuna jambo ambalo wananchi watakuwa wanalifanya hapo Zanzibar kwa maana ya Young Africans, na msemaji wao nao wakashafika pale, Ali Kamwe. Wakati najiandaa hapa nikawa naona kabebwa na bodaboda, wewe anakimbia. Huyu bodaboda sio wakati mwingine.
Anawahi.
Kawa na mpango maalum.
Ana mpango maalum na msemaji wa Yanga.
Anawahi bandarini au yuko Zanzibar tayari?
Yuko Zanzibar tayari, kashaingia.
Anawahi kwenye eneo.
Kwa kuwa anawahi eneo la tukio, sasa akapanda bodaboda.
Okay.
Sasa bodaboda anapomkimbiza. Kwa hatari.
Na imani amefika salama.
Abu Dhabi jana tulikuwa tunamaliza Formula 1, msimu wa Formula 1 umeisha jana Abu Dhabi.
Okay, Abu Dhabi, yes.
Kupitia channel namba 225 na hapa kodi jamani, 225 kwenye kisimbuzi chako cha Azam TV. Wewe unachungulia chungulia hapo.
ESPN au?
Hiyo ni MBC Action ambao wa Formula 1 sisi wazee wa malangalanga tunakutana pale tunaona chungulia chungulia.
MBC Action, yes.
Kwa hiyo jana tulikuwa na kumaliza msimu, na huu ndio msimamo wa mwisho sasa kwa upande wa madereva na magari pia.
Abu Dhabi Grand Prix. Okay.
Kwa upande wa madereva kama kawaida Verstappen msimu wa tatu mfululizo anachukua
Huyu bwana huyu.
Kia Red Bull.
na akiwa na alama ameondoka na alama 575. Anayemfuatia ni Perez.
Ndugu yetu bado amekwama,
Na kajitahidi kurudi sasa
Hamilton msimu wa pili mfululizo.
lakini anajitahidi kurudi.
kajitahidi sasa hizi kurudi juu.
Anajitahidi, anapambana.
Kurudi kwenye top 3.
Perez au Checo nafasi ya pili alama 285 akiwa timu moja ya Red Bull, lakini pia Hamilton akiwa na Mercedes yeye akiwa na alama zake 234 katika nafasi ya tatu akifuatiwa na Alonso, na mwisho kabisa ni Stroll akiwa na alama 74.
Hata Alonso pia.
Hapo katikati wapo Russell, lakini yupo Carlos Sainz, yuko Lando Norris, Charles Leclerc, wote wako hapo.
Hapa magari ambayo yametokea mara mbili ni Red Bull, Aston Martin na hao ni Ferrari eh?
Na Ferrari.
Au ni Ferrari.
Ferrari na Mercedes.
Ferrari, Charles Leclerc na Carlos Sainz.
Mercedes pia zimetokea mara mbili.
George Russell kidogo anapambana pambana nafasi za mwisho kabisa hapo. Kwa upande
Huu gari yake ni Azam Sports. Mbona hichi hata hivi?
hiyo ni McLaren.
Ah, McLaren.
Au ni McLaren ambapo Lando Norris na Piastri wako timu moja. Kwa upande wa magari sasa, Red Bull wakiwa wanaongoza alama 575.
Okay. Magari. Okay.
Perez anafuatiwa na huo ulikuwa ni upande wa madereva. Of course iko hivi hivi. Kwa upande wa magari Hamilton akiwa na Mercedes, lakini hizi ni za madereva.
Hizi point huku za dereva za gari.
Nadhani kwenye uandaaji kidogo patokea changamoto.
Okay.
Lakini kuna msimamo wa magari yenyewe ambapo Red Bull wanaongoza.
Ah, okay. Okay. Kwa sababu moja na mbili ni wao, automatically watakuwa wanaongoza wao.
Unachokifanya sasa kwenye magari kupata ratio, unachukua hizi points unaziunganisha zote. Kwa mfano Perez na Verstappen ukiziunganisha bila shaka Red Bull
Okay. Unazijumlisha hapo
Wao watakuwa kwenye
wanaongoza.
Wanaongoza itakuwa 800 na kitu.
Unakuja Hamilton unamwangalia na mwenzake George Russell unaziunganisha. Unakuja kwa hawa nani Ferrari na unachukua 205 206 unaziunganisha unapata points zote.
Ferrari 200 kwa 205.
Ukija kwa McLaren hivyo hivyo nao unaziunganisha unapata points zote, na Aston Martin nao unaunganisha.
Kuja Aston Martin na kadhalika.
Kwa hapa wamekosekana, yako magari mengi, kuna Williams, kina nani?
Moja ya swali ambalo niliulizwa nikasema nitakuja kukuuliza ni kuhusiana na Red Bull.
Alpha Tauri.
Niambia kweli ya magari mimi nayajua kasoro Red Bull. Red Bull gari gani?
Red Bull wanatumia engine ya Honda.
Okay.
Kwa hiyo Red Bull wameenda wamenunua engine ya Honda afu wakaibrand.
Juu huku bati Vingunguti, difu sijui amechukua wapi.
Yeah. Kwa hiyo inategemea wewe una kampuni yako, huyu bwana anamiliki engine. Kwa hiyo yeye kampuni yako unakuja wenyewe hawana kiwanda.
Kwa hiyo hawana kiwanda cha magari ya Red Bull ambayo yatakuja huku kwetu kama ilivyo Aston Martin, kama ilivyo na okay.
Hawana kiwanda. Hapana. Wenyewe wananunua engine tu. Kwa hiyo wameenda wananunua engine ya Honda,
Okay.
wameweka.
wanapiga mzigo. Kwa hiyo Honda ndo anakimbiza.
Basi nikushukuru sana na unifikishie ujumbe kwa Faza Nasoro Idrisa na wenyewe watoe gari la Azam Energy.
Ndio. Itawezekana kabisa.
Asante. Tumemaliza hivyo kutoka mtandaoni na Bwana Abu Yusuf, asante sana kwa kufika hapa.
Azam TV, burudani kwa wote.